Karibu sana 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 katika somo letu lingine tena katika sehemu ya 4 ya mwendelezo wa somo letu la day 7 au siku ya 7 au somo la 7 katika mwendelezo wa masomo yetu ya kuhakikisha kwamba tunatoka mahali tulipo na tunafanikisha mpango mmoja wa kuwa na mradi wa uhakika katika mazingira tulionayo nyumbani. Nikaribishe sana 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 sana. Nitapenda nisikie kama mnanipata kwa sababu huko niliko mvua inanyesha, lakini mitambo yangu iko sawa, ila ni wewe tu kuconfirm kwamba unanipata. Nitafurahi sana nikiona kama ukisema unanipata vizuri. Okay, tunaingia part 4, tunaingia sehemu ya 4. Kwa wewe ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia, tunaingia part 4 au tunaingia sehemu ya 4. Somo letu linasema nini? Somo letu la part 4 linasema kwamba uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri. Uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri. Sasa tunakamilisha kutoka somo letu mama, ambalo somo letu linasema somo mama la haya masomo part 1, part 2, part 3 na part 4 na part 4 ambayo tunaingia sasa ni somo mama kutoka somo ambalo linasema mpango mmoja unaokupa chakula, kipato pamoja na uhuru. Mpango mmoja unaokupa chakula, kipato pamoja na uhuru. Hilo ndio somo mama ambalo lilibebwa na sehemu tatu ambazo zimeshapita. Sehemu ya kwanza kabisa tumeangalia somo au kipengele kinachosema kwa nini miradi midogo midogo au tunaita miradi holela isiyo na mpango imewafanya wengi kuwa maskini. Hiyo nilikuwa part 1. Part 2 tukaangalia mfumo wa kuaminika wa namna chakula na kipato nyumbani. Mfumo wa kuaminika wa namna unaweza kuwa na chakula na kipato nyumbani. Na sehemu ya tatu tukaangalia jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Jinsi familia inavyoweza kuacha kuhangaika. Sasa basi, sasa hivi tunataka tukamilishe kipengele ambacho kinasema uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri. Hili ni somo la maamuzi, tunasema ni somo la kuamua. Ni somo fulani ambalo kwa lugha moja au nyingine naweza nikasema ni somo gumu kufundisha, lakini pia ni somo gumu kulifuatilia. Ni somo ambalo watu wengi hawataki kulisikiliza, watu wengi hawataki kuambiwa. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba hili ndio somo lenye kiini cha mafanikio na ndio somo lenye mateso ya mafanikio, lenye kiini cha mafanikio na lenye mateso ya kutokufanikiwa. Tunaita decision, tunaita maamuzi. Mtu atapenda kila utakachomwambia, kila utakachomwambia atapenda sana, atavutiwa sana, ukimtia moyo atavutiwa sana. Lakini ikifika pointi unamwambia fanya maamuzi, ndio kipindi ambacho anakuacha mwenyewe, anakuacha mwenyewe, anatamani somo liishe tumalize. Lakini jambo moja la msingi ambalo nimejifunza kwenye haya maisha, mwisho wa siku ni kwamba vyovyote itakavyokuwa, kuna kitu kinaitwa knowledge is power. Knowledge is power, kwamba maarifa yana nguvu. Lakini hiyo statement naweza nikasema knowledge is not power. Knowledge is not power. Mbona kuna watu wana maarifa mengi lakini hatujaona hiyo nguvu walionayo? Kwa sababu mwisho wa siku nguvu ni uwezo wa kufanya vitu vitokee. Je, nikisharundika maarifa kwenye akili yangu, nikisha kusanya degree zangu, nikisha kusanya PhD zangu, Je, nitakuwa na power? No. Kuna kitu kinaitwa applied knowledge is power. Maarifa yanayopelekwa kwenye kufanya kazi ndiyo yenye power, sio maarifa yaliyoandikwa katika akili zetu. Kwa hiyo nachotaka niseme ni kitu gani katika somo hili? The key to success is action. Ufunguo wa mafanikio upo kwenye vitendo, na vitendo lazima uamue kwamba enough is enough. Kuanzia leo nataka nibadilishe maisha yangu. Mtu anataka kubadilisha maisha yake hatazamwi kwa maneno yake, no, anatazamwa kwa matendo yake. Ukitaka kujua huyu mtu atakuwa nani miaka 3 ijayo, usiangalie sana papara papara, usisikilize sana nachobwabwaja, cheki vitendo. Ukiona tu vitendo, jipange. Muda sio mrefu tutaanza kumpigia makofi. Yeah, congratulations, congratulations. Tutaanza kumpigia makofi. Muda sio mrefu, it's just a matter of time. Okay, kitu gani ambacho nataka nizungumzie ndugu zangu katika kipengele cha 4 ni somo ambalo linatuhitaji kufanya maamuzi ya kusema enough is enough. Kuanzia sasa nataka kuwa na project nyumbani kwangu. Nataka kuamua kutoka moyoni mwangu nifanye hichi kitu ambacho nimeweza kujifunza. Sasa basi, kuna misukumo miwili siku zote ambayo itakufanya ufanye maamuzi. Kuna misukumo miwili siku zote inakufanya ufanye maamuzi. Hakuna mtu anafanyaga maamuzi tu bila sababu. Namba moja, shida ikitosha. Mimi huwa napenda kusema shida ikitosha. Shida ikitosha maana yake nini? Yaani shida imefika mwisho. Yaani umebanwa kwenye mlango. Unasema I have no option. Sina jambo lolote la kujitetea. Ni pale mtu anaposema imetosha, wacha nipiganie kubadili hali nilionayo. Hiyo inakuwa njia mojawapo ya kufanya maamuzi. Mimi nakumbuka wakati imetokea corona, kila kitu kilienda chini. Nilikuwa sijaamini sana mambo ya mtandao, lakini ilitakiwa nifanye kile ninachoweza nijifunze kuhusu mtandao. Nishapuuza sana vitu vingi nyuma, lakini baadaye ilifika nikasema enough is enough. Miaka 3 napoteza pesa mtandaoni. Siku moja niliweza kupata mentor, mambo yakawa mtelezo. Ilikuwa shida imetosha. Ubishi umeisha. Okay, hiyo pia ni moment ya kufanya maamuzi katika safari ya maisha. Sasa sifahamu wewe ambao umekuwa ukinifuatilia unapitia katika hatua gani? Unapitia katika jambo gani? I don't know. Sifahamu. Lakini mimi kama mjumbe ambaye akitumwa hauawi, kazi yangu ni kukwambia na kukuonesha kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Namba 2, unaweza ukafanya maamuzi kwa shauku tu. Of course shida haijatosha. Hakuna mtu ambaye hana shida, lakini haijatosha. Tunasema kwamba hauna ulazima wa kufanya maamuzi, ila unajaribu kuona kama naweza nikachimba kisima kabla sijapata kiu hapo. Kuna watu ambao hamna shida, hamna shida kabisa yani, lakini tu unajaribu kusema huyu jamaa acha nimsikilize anasema nini hapo, nione kuna kitu cha maana tutaongea. Nikiona nitavutiwa naye basi nitaamua kufanya chochote. Wanasema chimba kisima kabla haujapata kiu. Na wakati mzuri wa kuandaa silaha sio wakati wa vita. Vita ikitokea, rafiki yangu, wewe upo wapi? Wewe upo wapi? Hilo ndio swali langu ambalo napenda nikuulize. Okay, somo letu lipo katika mfumo wa swali. Somo letu lipo katika mfumo wa swali ambalo linasema uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri. Uanze mfumo sasa au uendelee kusubiri. Kusubiri pia ni uamuzi. Wala usijali. Kusubiri pia ni uamuzi. Watu wengi hudhani hawafanyi maamuzi kwa kuto kufanya maamuzi. Ukweli ni kwamba kusubiri pia ni maamuzi kamili. Kwa sababu maamuzi ni ndio au hapana. Maamuzi sio ndio tu. No.
Maamuzi pia sio ndio peke yake, ni ndio au hapana. Sasa basi, na uamuzi wa kusubiri ndio uamuzi ulioharibu familia nyingi bila kelele. Small small procrastination. Small small small. Leo umeahirisha, kesho umeahirisha, kesho umeahirisha, kesho umeahirisha. Familia inapotea taratibu taratibu, kimya kimya, kimya kimya. Ni maamuzi pia. Hakuna anayeshindwa kuanza, wengi wanashindwa kuamua. Hakuna mtu siku zote anashindwa kuanza. Kwa sababu gani? Kanuni ya kwanza ambayo siku zote nakwambia ni kwamba anza ulipo, anza na ulicho nacho, anza ulivyo. Hiyo ndio kanuni ambayo siku zote nimekuwa nikikufundisha, na hiyo ndio natakiwa uichukue. Una nafasi ya kuanza kufanya kitu katika mradi wa kuku, kufanya kitu katika mradi wa bustani. Hauna excuse. Mahali ulipo unaweza ukaanza. Uwezo ulionao unaweza ukaanza. Wala hamna kusema ah, bwana unajua, sijui, hamna cha unajua. Hakuna anayeshindwa kuanza, ila wengi wanashindwa kuamua. Kwa nini watu wengi hupenda kusubiri? Kwa nini watu wengi hupenda kusubiri? Na wewe angalia hoja hapo itakuwa ni ipi? Jambo la kwanza, kusubiri kuna hisi salama. Unajua, ukiwa unawajibika kufanya jambo fulani, usipofanya unajihisi kama uko sawa, si umeshafahamu? Unajihisi kama uko sawa, kumbe hamna kitu. Hakuna hatari ya kukosea. Wanasema uko kwenye safe zone. Lakini pia hakuna lawama. Unajiona uko salama au hautaki lawama na mtu. Lakini ukweli ni kwamba kusubiri kunalinda dhidi ya kushindwa na kuna kuua dhidi ya kushinda. Kusubiri ni ulinzi wa kushindwa. Yaani kusubiri ni ulinzi wa kushinda, wa kushindwa. Kule kushindwa kwako kunalindwa. Yaani umaskini unalindwa. Moja kati ya kipengele ambacho mimi nimekuwa nikitembea nacho kimetoka kwenye vitabu vyetu vya imani kwamba shetani anachokifanya siku zote anahakikisha upate ufahamu. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye maisha yako nje ya ufahamu wako. Kwa anakuslow usielewe kwa spidi. Sasa akikufanya usielewe, manake anakuwa anakulinda uendelee kuteseka. Yaani anasema mwanangu njoo, mwanangu, unajua mimi ndio mkuu wa hii dunia, njoo njoo njoo. Sasa sikiliza, uendelee kuwa mjinga, endelea kuwa mvivu ili uendelee kukaa kwenye ulinzi wa umaskini. Si ukipata ufahamu unajua huyu jamaa naye vipi tena? Sasa mara nyingi kusubiri ni ulinzi wa kukufanya uendelee kuwa maskini. Uendelee kutengeneza kansa, pressure, magonjwa ya figo taratibu taratibu. Hakuna mtu aliyewahi kushinda kwa kusubiri. Mbegu hata iwe nzuri kiasi gani, iwe bora kiasi gani, ukiacha kabatini haiwezi kuota, itabaki vile vile au itabunguliwa. Mbegu ya mafanikio ni mawazo. Mbegu ya mafanikio ni ufahamu. Umeshapata ufahamu kuhusiana na maisha ulionayo. Leo unaweza ukawa na project nyumbani kwako, unaweza ukaanzisha project nyumbani kwako, baada ya miezi mitatu, miezi minne ukaanza kuvuna matunda. Hayo ni mawazo, hiyo ni mbegu ya kubadilisha maisha. Sasa unaichukua hiyo mbegu, ni nzuri kabisa, unaipeleka kabatini. Baada ya miezi mitatu ukirudi utaikuta vile vile au utaikuta imebunguliwa. Baada ya muda, mawazo uliyoyapata, uliyoyakusanya, utayakuta yako vile vile au utayakuta yamepotea. Unasema nimewahi kujifunza ukasema kwamba akili ya mwanadamu kila dakika 60 inawaza mawazo 60 mpaka 100. Ukishaacha kumsikiliza Ahazi ukaingia kwenye mambo yako mengine, akili na hama Inaenda kwenye ile mambo mengine. Ahazi shamsahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati akili yako inafanya kazi. Lakini tofauti iko hivi, ukinisikiliza ukachukua hatua, akili yako ina focus kwenye kile kitendo ulichochukua, kutafuta mawazo ya kuboresha zaidi. Ndio maana majitu ambayo yana nguvu ya kuanza ni watu ambao lazima wanafanikiwa. Mungu pia anafanya kazi na mtu aliyeanza, kwa sababu kuanza ni imani. Hata kuongezea mawazo, utapata ideas, utapata marafiki, milango ya pesa itatokea, watu wataanza kukuheshimu, wataanza kusema uko serious, utaanza kuwa busy, utaacha mambo ya kwenda kwenye umbea, utaanza kutafuta magrupu ya watu ambao wanaendana na mawazo yako. Hayo yote ni mazingira, hiyo yote ni miundombinu ambayo Mungu anakusogezea ili akuvushe mahali ulipo. I say, anakwambia amka mwanangu, umeshateseka vya kutosha, sasa hivi nataka nikufanikishe. Sasa wewe kazi yako ni moja tu, kusema yes, kuchukua hatua. Yes ya Mungu sio yes ya maneno, ni yes ya kwenye action. Mimi toka nimegundua hiyo siri, Yaani toka nimegundua siri kwamba Mungu anataka mtu achukue hatua, Nikishajua niko responsible, ninawajibika kwa jambo lolote, we mimi nachokuwa namuomba Mungu, nipe neema tu basi, mama mengine wewe niachie, nipe neema, yaani nipe neema, nipe uwezeshi wa jinsi ninavyoweza kuna nini. Kama hivi nilimwambia Mungu, nataka nisimalize mwaka kinyonge, nataka nitafute strategia, njia ambayo nitakwenda kufanya mwaka 2026 uwe mwaka wa pekee kwangu, majira mapya yawe majira ya pekee kwangu. Mungu, nataka nioneshe nia ya kuwa tayari kupambana usiku na mchana, nipe neema tu Mungu. Leo ni day 7. Leo ni day 7. Masaa 4 kwa siku nafundisha. Siku ya masaa machache, masaa 3. Siku 10. Wewe, hiyo sio neema hiyo? Hiyo sio neema. Unafikiri kama ni mwandishi wa vitabu, nimeshaandika vitabu vingapi? Nimeshaandika vitabu vya kutosha, kwa sababu kufundisha lisali moja, somo ambalo unafundisha lisali moja ni somo ambalo kwenye uandishi ni peji zaidi ya 20-30. Ukikaa ukasema unaandika sasa, uandike kiwe ni kitabu, ni vitabu vya kutosha, ni program za kutosha, ni moduli za kutosha za chuo. Nimeonyesha nia, Mungu amenipa neema, mimi natembea hivyo hivyo na kwako. Onesha nia kwenye matendo, Mungu atakuacha. Aya, rafiki yangu, bora mimi ndio ningesema sitakuacha, Mungu atakuacha. Jambo la kujiuliza unaposema naendelea kusubiri, umeshasubiri miaka mingapi na vitu havitokei? Umeshasubiri sana na vitu havitokei. Sasa sikiliza, gharama halisi ya kusubiri ni nini? Namba 1, gharama ya chakula. Swala ni kwamba bei ya chakula itaendelea kupanda. Chakula feki, chakula cha ajabu ajabu masokoni hakitaondoka, kitaendelea, kitaendelea. Wakati naandaa somo, akatokea mteja wetu mmoja ni mpya, amepewa taarifa na wateja wetu ambao tuliwaambia msimwambie mtu. I said, jamani, I wish niwaambie jinsi mambo yalivyo rahisi ukiwa unajua unachofanya. Amekuja na tubembeleza, jamani, jamani, nimesikia jamani, kuna mboga jamani, jamani. Tukamwambia jamani, mbona zimekuwa nyingi? Nimeambiwa hamruhusu watu wengine kununua, naombeni jamani, na mimi ninunue. Ulishawahi kubembelezwa na mtu anataka kulipa pesa afu anakubembeleza? Imagine, yani mtu anakubembeleza. Unajua kwa nini anabembeleza? Yaani yule anasimulia jinsi gani mboga ilivyo tamu, Yaani jinsi gani ile mboga haina mpinzani mtaani. Alafu imagine sasa huyo mteja anakaa karibu na mama mboga. Yaani nyumba yake hii hapa, mama mboga yuko hapa, ambaye ndio alikuwa anauzia miaka yote. Fikiria mambo kama hayo. Wakati wengine wanahangaika, pesa mbona haziji? Pesa mbona haziji? Wewe mtu anakuja na kubembeleza, jamani na mimi niwe kwenye list, na mimi jamani niwe kwenye list. Kaambia sikiliza, utaratibu wetu uko hivi, mboga zinapatikana kuanzia bei hii na tunachuma kuanzia muda huu na huu, baada ya vinginevyo usije. Kingine usimwambie mtu. Usimwambie mtu. Imagine. Jamani. Ise. Nani? Huyu bwana aliyegundua balbu kuna statement yake moja alisema. Anyway, hii sio haihusiani sana maamuzi, inahusiana na mambo ya watu wanaokata tamaa. Lakini inaweza ikakusaidia. Anasema hivi, huyu Thomas Edison ambaye amegundua bulb, sasa hivi tunaonana hapo. Unajua sasa hivi ni usiku saa 2. Lakini uko sehemu mbalimbali duniani huko unanisikiliza na unaniona. Jamaa aliyepambana mpaka leo tuko comfortable, tunasikilizana muda wote. Anaitwa Thomas A. Edison. Kwanza kabisa waandishi wa habari walikuwa wanamcriticize. Jamaa amepambana sana, amefanya majaribio mengi, amekosea. Sasa kuna documentary inasema amefanya majaribio 10,000, wengine 1,000. Sasa hatujui ipi ni ipi, lakini wewe jua watu wamefanya majaribio mengi. Akawaambia sikilizeni, mimi sijakosea, sijafanya majaribio hayo elfu ngapi ngapi hayo, ila nimegundua njia tofauti tofauti ambazo zimeshindwa kuwasha balbu. Mtazamo wake ukawa tofauti na wao. Statement ya pili ambayo ndio kwa maana yangu ya kuambia iko hii hapa. Anasema hivi, most of the people fail to achieve their success because they fail to realize how close they were to success when they gave up. Kiingereza jamani, kuanzia mwakani nitaanza kujifunza kuongea Kiingereza. Naenda shule kabisa kujifunza kuongea Kiingereza. Haya, twende kazi. Maana yake nini kwa lugha nyepesi? Ni hivi kwamba watu wengi wanaokata tamaa wanashindwa kujua ni namna gani walikuwa karibu kwenye mafanikio pale wanapokata tamaa. Sikiza nikwambie, unaweza kuwa umepitia kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yako, ups and down nyingi, vitu vinaenda vinatokea vitokei. Kwa nikutie moyo, bado kuna nafasi ya kufanya vitu. Hata ukiacha hakuna kitachotokea. It's better tusonge mbele, tumwamini Mungu, maisha yatatokea. Namba 2, gharama ya akili. Kumbuka tunaangalia kipengele kinasema gharama halisi ya kusubiri. Wale mnayesubiri subiri, gharama ya akili. Stress ya kila siku zitaendelea, maamuzi ya dharura yataendelea, kufanya vitu bila system, bila mifumo, ugomvi wa familia utaendelea. Tunasema stress ya pesa huua ndoto kabla ya kuua mfuko. Yaani ukiwa na stress ya pesa, pesa hazitoshi, pesa si imefanya nini, umeshajua kwamba kuna kitu cha kufanya ufanye. Yaani ile stress inaua ndoto kabla ya mfuko wenyewe kuua. Gharama ya tatu, gharama ya watoto wako. Hapa ndipo pananiuma zaidi. Wanaona mapambano, hawajui mzazi anajenga nini. Wanajifunza kuishi kwa mazoea ya shida. Wanajifunza kuishi kwa mazoea ya shida. Unajua siku zote iko hivi, maisha sio mateso kama ambavyo watu wengi wanajaribu kuaminisha watu. Maisha ni kuwajibika. Sasa ukiwa unawajibika bila ufahamu ndio inaitwa mateso. Kwa mfano, wewe umeajiriwa, unaenda kazini kila siku, unanung'unika, Pale hauwajibiki, pale unateseka. Yaani wewe kila siku unapoenda kazini unalalamika, unalaumu, unanungunika, unamnyoshea vidole bosi, nani? Wewe kila mtu ni mbaya. Pale hauwajibiki, pale unateseka. Na ngoja nikupe siri moja, ni ngumu sana Mungu kukuondoa kwenye sehemu ambayo unalalamika. Ngumu sana. Ukitaka uondoke mahali, ukitaka Mungu akupandishe daraja, hautakiwi kulalamika. Tofauti yake na mtu mwingine ni nini? Ni hivi, halalamiki, halaumu. Ukiona mtu halalamiki, halaumu, yule anaishi kwa ufahamu, anaishi kwa awareness. Swali, ina maana sawa kuajiriwa kwake, ina maana ameridhika? No, hajaridhika. Kuto kuridhika sio kulaumu na kunungunika. Tiba ya kuto kuridhika sio kulaumu na kunungunika. Hajaridhika na ile sehemu, isipokuwa anajua kwamba lazima apite pale ili afike anakotaka. Kitendo cha kujua kwamba anapita pale ili afike anakotaka kwenda, hawezi kulalamika, hawezi kulaumu. Atawajibika kama mtu ambaye anafanya kazi ya kwake. Mmenielewa kweli? Haya, utanielewa tu mbele ya safari. Ni hivi, ukishakuwa na ufahamu kwamba hii kazi haiwezi kunifikisha kwenye ndoto, sio unalalamika na kulaumu. Unajiandaa. Unajiandaa. Kwenye maandiko imeandikwa hivi, lolote mkono wako upatalo kulitenda, lifanye kwa nguvu zako zote, kwa maana hakuna hekima wala kazi wala maarifa wala shauri huko kuzimu uendako. Principle ya kwanza ya mafanikio ni kufanya kwa nguvu zako zote kile ambacho kiko mkononi mwako kwanza. Anasema usipokuwa mwaminifu katika kidogo sana, hautakuwa mwaminifu hata katika kikubwa pia. Hapo hapo anasema hivi, kama sio mwaminifu kwenye kazi ya mtu mwingine, unakuwaje mwaminifu kwenye kazi yako? Kitendo cha kuwa na ufahamu kwamba sawa, hii sehemu sio sahihi ya kunifikisha kwenye ndoto zangu. Sasa swali linakuja, niko hapa kwa sababu gani? Niko hapa kujifunza, niko hapa kulipa gharama, nipo hapa watoto wangu waishi. Na kama mimi ni mzazi bora, lazima niwajibike watoto wangu waishi, kwa sababu hata kama mimi sipendi hii kazi, wacha niwapende watoto wangu, wacha ni fight kwa ajili ya wao, sio kwa ajili yangu. Na ili ni fight kwa ajili ya wao, sio kwa ajili yangu, lazima niheshimu kazi, nilipe mshahara watoto wangu wale waende na maisha mazuri. Nataka nikwambie, Mungu akiona hilo jicho, akiona huo moyo, akiona hiyo bidii, haipiti miaka miwili anakupandisha daraja, anakuingiza kwenye kazi yako, anakupa na pesa, anakupa na maconnection. Kosa ambalo linafanya watu wengi hawatoki kwenye kazi ambazo wanafanya ni wizi, uvivu, kudharau kazi za watu, kuchati kazini. Wanaenda kazini ila hawaendi kufanya kazi. Hautakaa usaidike na Mungu. Na hata ukijifanya unaondoka kwenye kazi kwa kulazimisha, yatakukuta, utarudi tu. Utaenda kufanya makazi yako huko, hayataenda. Kwa sababu gani? Pale unafanya kazi kwa kutumia akili yako mwenyewe. Mahali popote ukiwepo ambako hujaridhika, ni mahali pako pa darasa, sio mahali pa kudharau, pa kuona kama sijui. No, ingekuwa ni rahisi na ungefanya kwako. Kutengeneza biashara sio kitu rahisi kama ambavyo tunajifariji tukiwa kwenye makazi ya watu. Okay, tuendelee na somo letu. Kwa namba 3 nimesema gharama ya watoto. Okay, point yangu ya msingi iko hapa. Ukiwa unapambana alafu hata kama unateseka, yani hata kama upate matokeo, mateso hayaji kwa sababu upate matokeo. Mateso yanakuja pale ambapo unafanya bidii, unafanya focus zako mahali bila kuwa na ufahamu. Unaona kama unaonewa, unaona kama umepotea, unaona kama sijui kilikwenda, mwisho wa siku watoto hawakuelewi. Rafiki yangu, haijakaa sawa. Sasa wacha nikuonyeshe mambo yafuatayo. Kuna kitu kinaitwa uongo.
Uongo. Sasa hapa niseme uongo ngapi? Ingekuwa sita ningesema uongo sita. Sasa hapa kuna uongo tano. Niseme uongo tano, Kiswahili na chenyewe bwana. Uongo tano. Uongo tano unawafanya watu waendelee kusubiri. Namba moja, nasubiri nipate pesa ili waje. Yaani nikipata pesa nitaanza. Pesa huja baada ya mfumo. Full stop. Usipoteze muda. Nasubiri pesa. Pesa huja baada ya mfumo. Namba mbili, nitasubiri nipate muda. Lini? Aliyekuambia mtu mzima huwa anakuwa na muda nani? Muda huundwa na mfumo. Muda huundwa na mfumo. Alafu kitu kingine iko hivi, chochote cha thamani huwa hakipatikani kirahisi. Muda, pesa, watu wa maana. Huwezi kuwapata sahihi. Kitu chochote cha thamani huwa hakipatikani kirahisi, huwa kinasetiwa vipaumbele. Nikipata muda nitafanya, nikipata pesa nitafanya. Hakuna kitu hapo, ni hamna kitu, hewa kabisa. Hiyo ni akili ya kimaskini. Utapata lini? Ila unafanya kitu kinaitwa vipaumbele kulingana na wewe ulivyojisetia thamani zako. Una seti vipaumbele kulingana na thamani ambazo umeseti kwenye mambo unayofanya. Ukisema siwezi kuwekeza pesa kwenye programu hii ya bustani au ya kuku, maana yake sio kwamba huna pesa, ila hujaweka kipaumbele kwenye hilo eneo. Siwezi nikaanzisha project ya garden, siwezi nikaanzisha project ya kuku kwa sababu sina pesa. Sio kwamba huna pesa, ila pesa zako umeamua uzipeleke kwanza sehemu nyingine. It's okay, ni maamuzi pia. Lakini usiseme nitasubiri nipate muda au nitasubiri nipate pesa, sio kweli. Namba tatu, nitasubiri mwaka mpya. Kalenda haibadilishi maisha rafiki yangu. Maamuzi ndio yanayobadilisha maisha. Mwaka mpya huwezi kuja na baraka zako zingine. Baraka zako za mwaka mpya na mwaka uliopita ziko tayari, zipo. Ni wewe kuhusika kwenye wajibu wako kupata baraka zako. Namba nne, nitajaribu mwenyewe kwanza. Ushajaribu mara ngapi umefeli? Ushajaribu mara ngapi umefeli? Na unajaribu mwenyewe kwa ufahamu upi? Unajaribu kwa misingi ipi? Namba tano, siko tayari bado. Sasa unafuatilia nini? Unafuatilia nini? Utaniambia sasa nafuatilia ili nijipange. Sikiliza. Kujipanga kuzuri ni kuchukua hatua. Kwa nini kinachokuzuia kuanza sasa hivi? Hauna eneo? Hauna pesa? Unaishi nyumba ambayo ni ya kupangisha? Yaani masomo yetu yote ambayo tumefundisha, kuna siku uliwahi kusikia nimekwambia kama una sifa hizi na hizi hutakiwi kufanya? No. Kuna sababu kwa nini Mungu amekuleta sasa hivi. Kachukue hatua ili baraka zako zifunguke. Kitu ambacho watu wengi hawajui, ukichukua hatua ndio Mungu anaanza kufungua baraka zako. Yaani baraka zako zimefichwa mahali fulani, zimetulia. Sasa ili zote zianze kukushukia, zinakuja kidogo kidogo. Jinsi unavyochukua hatua na zenyewe zinakuja. Jinsi unavyochukua hatua na zenyewe zinakuja. Mpaka baadaye unasema sio huyu jamaa. Mbona huyu jamaa anapambana? Haya mambo yote yamefanikiwaje? Baraka haziji kwa sababu unazitaka zije. Baraka zinakuja kwa sababu umezichochea. Unazichochea kwa kuchukua hatua. Wewe swala la kumuuliza Mungu ni moja. Kwa nini umenikutanisha na wazo hili sasa hivi? Kwa nini umenikutanisha na wazo hili sasa hivi? Mungu kuna sababu. Nipe njia. Atakupa na utachukua hatua. Chukua hatua, endelea kuuliza. Endelea kuuliza. Hakuna siku itakayokuambia niko tayari. Hakuna siku itakayokuambia uko tayari. Uamuzi ndio unaokutengeneza wewe kuwa tayari. Hakuna siku itakwambia sasa uko tayari. Na siku zote ukisikia mtu anakuambia niko tayari, huyo anakaribia kupotea. Hakunaga maamuzi yanafanyika na watu ambao wako tayari. Ukisikia sasa niko tayari, ambia hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo. Uamuzi ndio unaokutengeneza. Sasa mfumo huanzaje kwa vitendo? Sasa tunaanzaje mfumo kwa vitendo? Hatua ziko tatu. Hatua ya kwanza, chagua mfumo mmoja. Katika yote ambayo tumefundisha, chagua mfumo mmoja. Sasa tofauti iko hivi, hatuchagui kuku, hatuchagui bustani. Tunachagua mfumo wa maisha.
Mfumo wa maisha, mfumo ambao chakula kitapatikana nyumbani, mfumo ambao kipato kitapatikana kwa ratiba, sio tena kinapatikana kama ajali, mfumo ambao gharama ambazo zilikuwa zinajirudia rudia hazipotei tena. Yaani tayari tunakuwa na mkakati ambao zile pesa ambazo zilikuwa zinapotea hazipotei tena. Chagua mfumo wa namna hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, anza kidogo kidogo, lakini kwa muundo sahihi. Naomba nirudie. Hatua ya pili, anza kidogo kidogo, lakini kwa muundo sahihi. Manake nini? Anza na kuku wako 30 hadi 50. Anza bustani yako katika eneo lako dogo. Sasa swali linakuja, utatumia muda gani? Tumia weekendi kama una kazi zako zingine. Tumia muda wa asubuhi kama unawahi kazini. Tumia muda wa jioni wakati umetoka kazini. Tumia holidays, siku za likizo. Sawa? Okay, kuna masiku ya masikukuu. Siku za sikukuu, rafiki yangu, sio siku za kukaa na kurelax. Hatuna muda wa kupoteza, tuko nje ya muda. Fanya mambo ya sikukuu yanayokuhusu. Tenga lisali moja, dakika 10, dakika 15, fanya kitu cha maana. Jichenge tu na wenzako kidogo. Sikiliza. Mtu mkuu anajengwa kwenye mazingira ambayo watu wengine hawamuelewi. My friend, hata mimi sieleweki. Wewe mwenyewe unielewi. Yaani wewe mwenyewe ambaye naongea na unielewi. Sasa mwingine ananielewaje? Na usitafute kueleweka na watu. Tafuta kujielewa wewe mwenyewe. Kwamba kulingana na condition yangu, kulingana na situation yangu, hapa lazima niwajibike. Very simple. Lazima niwajibike. Kwa sababu mwisho wa siku maisha ni display ya maamuzi ambayo ulikuwa unayafanya ukiwa mwenyewe. Wakati unafanya maamuzi huko na rafiki yako mnapiga naye story, haujui anapitia nini na hajui wewe unapitia nini. Baada ya muda, kuna mtu mwingine hapa kazi yake anafahamu kwamba muda wote napotea. Anaelewa ni yeye na bosi wake, hakuna hata mfanyakazi mwingine anajua, anasubiria tu muda. Kuna mtu anajua kabisa biashara yake imeshaingia mchanga, yaani biashara haipo tena. Kwa nini? Mwaka mzima haoni faida, analipa tu kodi, analipa madeni, analipa mikopo. Ameshamuomba Mungu, wewe nipatie kazi nyingine, lakini sasa amekaa hapo tu anasikilizia. Wapo watu wa namna hiyo, wapo. Sasa wakati kazi yako bado inapumulia mashine, si bado unaendelea kupatapata vile vipesa pesa? Wakati ile kazi bado inaendelea kupumulia mashine, labda kwa mfano bosi wako amekwambia bwana, mkataba wako utaisha, hatutarenew mkataba. Au biashara yako bwana, ukipiga hesabu ya gharama za uendeshaji, yaani sasa hivi tu unafanya fanya tu clearance, baada ya hapo ufanyaje? Upite hivi. Wakati unaendelea kujipanga na hiyo biashara, anza kidogo kidogo, anza kidogo kidogo, anza kuwekeza kidogo kidogo. Mambo yakishachanganya kule, unakuwa zako busy kwenye project zako zingine, wakati Mungu anafungua milango mingine. Simple. Wewe unataka nini tena? Wala hamna pressure. Ukisubiri pressure izidi, utaanza kuumbuka kwenye mtaa. Watu wamezoea, ukitoka asubuhi unaenda kazini, unaanza wewe naye vipi? Siku hizi vipi? Mbona umeshaanza zako kuwa busy na mboga? Yaani unaanza mboga mdogo mdogo, wakati ukitoka na gari lako unaenda wapi? Kazini. Ukirudi unapaki, pap, unabadilisha manguo kama ya Asia, unaanza Aise, mimi nakumbuka huu mtaa ambao tupo ni mtaa ambao sisi tumenunua eneo. Sasa of course nilianza kujenga nyumba. Project zangu zilivyonogea nikabomoa. Nikabomoa nyumba ya kuishi. Nikasema hii nyumba hebu niachane nayo kwanza, inanipotezea ramani. Nikajaza bustani. Nikajaza bustani. Sasa hapo nikatengeneza chumba kimoja ambacho ndio hiki nawafundishia hapo. Hiki chumba ni library.
Na chumba kidogo cha kulala kijana wangu ambao tuko naye. Alafu sasa familia inakaa sehemu nyingine. Sasa unajua kwenye maisha bwana, majirani nini, kila mtu ana stori zake. Huyu jambo anabomoa nyumba, vipi, kuna shida gani? Mara magari yameingiza udongo. Sasa huku ndani kuna nini kinachoendelea? Ah, maana sasa unajua kama hivi nikijajivalia zangu natoka nje na makofia yangu yale. Najaza udongo, najaza udongo. We! Mboga zilivyoanza kuchanua, nikaanza kuwapitishia mtaani. Pa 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 pa. Nikamwambia unauza? Ah, no, siuzi. Nimewagawia tu. Siku nikianza kuuza nitawaambia. Sasa hivi sasa ndio tunauza. Yaani wakija wanashika kichwa hivi. Wakija wanashika ina maana hapa ndani kama Ulaya. Nafikiri leo ndio mvua imeanza kunyesha toka muda mrefu sana, na mvua imechelewa. Kwa kuna ukame ulioenda shule. Unafahamu ukame ulioenda shule? Yaani kuona tu jani limeota mtu atashangaa, lakini ukiingia kwangu we hata kipindi kile ni kama nimejichomoa fuse. Unajua kwenye maisha bwana, nilichokuja kujifunza mimi ni kitu kimoja. Somo langu kwanza leo limeshaisha, imebaki sehemu mbili tu. Comment hapo chini kama una sehemu ambayo unatamani ni kujibu maswali. Hapa nakupitia tu story, mimi nikuache, somo langu limeisha. Inakaribia kuisha. Kama una swali lako na jambo lote, comment hapo. Comment hapo tufurahi pamoja basi. Mbona kila saa mnataka mimi nicheke tu mwenyewe? Nyie hamtaki kufurahi. Sasa wakiingia wanakwambia, ah, I say, ina maana huku vipi? Huku kukoje? Naambia ya maisha na bado. Na bado. Kwa sababu lengo letu ni kulisha sio kamtaa, kulisha wote. Yaani inaenda kutengeneza mifumo. Aya ya ya ya. Yaani mfumo ambao Nisikuficha rafiki yangu. Ukiwa unafanya vitu ambavyo unaelewa kitu gani unafanya, hata wengine wakikusema namna gani, yaani husikii. Kwanza una muda gani wa kuwasikiliza? Yaani okay, tuchukue tu mambo ya kawaida. Hivi kwa hali hii unapata wapi muda wa kupiga umbea? Uko busy na mambo yako. Busy na mambo yako. Ah, acha kabisa rafiki yangu. Yaani natamani unionee wivu, lakini naona bado wewe hujataka. Anyway, sio mbaya. Jambo la msingi nimesema anza kidogo lakini kwa muundo sahihi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba ukianza vibaya kwa ukubwa hakutakusaidia. Ukianza vibaya kwa ukubwa hakutakusaidia. Ukianza vizuri hata kama ni kidogo utakuwa. Unajua tunachokitafuta ndugu zangu ni kukua. Tunachokitafuta ni kuendelea. Hakuna namna yoyote utasema mafanikio nitayaharakisha. Hakunaga formula inaitwa get rich quick. Hakunaga utajiri wa haraka. Utajiri unaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Namba 3, unganisha na pata support. Unganisha na pata support. Kama tulivyosema, kwa mfano, mabaki ya mboga mboga yanaenda kwenye kuku, samadi inaenda kwenye bustani, samadi inaenda kwenye bustani, bustani inatuzalishia chakula, inatuzalishia mauzo. Unganisha, lakini pata support. Kujaribu peke yako ndio sababu ya kuhangaika miaka yote. Kujaribu peke yako, nimwambia pata support. Fanya kazi na watu waliokutangulia. Watu wanaoshinda haraka hawana nguvu zaidi, isipokuwa wana vitu viwili ambavyo wewe hauna. Watu wote ambao wanashinda haraka, wanafanya mambo makubwa, hata sio watu special kiasi hicho. Yaani sio watu special kiasi ambacho unaweza kusema hawa majamaa ni special. Hakuna, sio special. Ila wana vitu viwili ambavyo wewe hauna.
Kitu cha kwanza ambacho wao wanacho wewe hauna. Kitu cha kwanza ambacho wao wanacho wewe hauna ni mfumo. Wanafanya vitu katika mfumo. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, wana support ambayo wewe huijui. Kuna kitu kinaitwa behind the scene au kinaitwa behind the camera. Mimi niko mbele ya kamera sasa hivi, si ndio? Kila kitu ambacho mimi nakifanya nyinyi mnaniona mimi. Lakini ujasiri na nguvu yote nilionayo mbele ya kamera, kama nyuma ya kamera hakujakaa vizuri, hamwezi kuniona. Yaani hamwezi kuniona hata kidogo. Sasa kitu ambacho hatujui, watu wote ambao leo mnaona wamefanikiwa, kuna kitu nyuma wanacho nyinyi hamjui, sisi hatujui. Support. Hakuna mtu yote mwenye mafanikio makubwa aliwahi kufanikiwa mwenyewe, hayupo. Kwa wenzako wana vitu viwili, wana cha kwanza ni mfumo, cha pili wana msaada, wanasaidiwa. To be honest, hata mimi mwenyewe nasaidiwa. Mwenzako mimi hata sio chochote, ila hapa nilipo napata support, nasaidiwa. Mungu namba moja, lakini Mungu huyo katoa watu, au watu ndio wananifanya na mimi leo naweza nikaongea. Tofauti na hapo siwezi. Na kingine, unafikiri labda kusaidiwa na watu ni ushamba, kusaidiwa na watu ni ujinga, kusaidiwa na watu, ukisema unasaidiwa na watu ni kujishusha. No. Kwani Simba na Yanga si ni matimu ambayo mnayaamini kiasi hicho? Na nyinyi wengine ni mashabiki kindakindaki. Mbona wana makochi na wanasajili mtu anamlipa mamilioni 100, mamilioni ngapi kwenye mikataba? Mbona sasa na wenyewe wanatafuta tena watu wa kuwasaidia? Support is a success system. Matajiri kila siku wanaungana. Nyerere aliwahi kusema watu wenye nguvu siku zote wanaungana, watu wanyonge siku zote wanaachana. Yaani maskini siku zote anafanya anapambana mwenyewe. Hasa kama majitu yenye nguvu yanaungana kumwangamiza mnyonge, wanyonge wanajiachia. Hawataki kuungana. Kabla mafanikio hayajatokea, inaanza kitu inaitwa mentality ya mafanikio. Mentality ya mafanikio. Siku ambayo ilibadilisha maisha yangu, nikaanza ku appreciate mentors na coaches na supporters, ilikuwa hivi. Nilipojifunza kwamba maisha yanaendeshwa na vitu vitatu. Cha kwanza ni facts, I don't know, cha kwanza ni opinions, cha pili ni facts, cha tatu ni truth. Yaani hiyo siku ndio nilisurrender. Iko hivi, opinions ni mawazo yasiyo na ushahidi, mawazo yasiyo na proof. Yaani kwa mfano unaweza kuamka asubuhi ukajiwazia hovyo tu. Yaani hauna data, hauna ushahidi, yaani ukaja tu na mawazo yako ya ajabu ajabu. Yale mawazo hayana data, hayana ushahidi, alafu ukayakubali, ukaenda kuyafanyia kazi, unaangukia pua. Au ukakutana na rafiki yako ambaye ni wa hovyo hovyo tu, hana mafanikio, hana chochote, alafu anakuambia ah, bwana wewe huwezi kufanikiwa bwana wewe, ah bwana hapana bwana. Ana ushahidi gani? Hana. Hiyo inaitwa opinions. Ni mawazo ya mtu ameshiba vitumbua, anaamua kulopoka anavyojisikia yeye. Kumbe mawazo yako yote ambayo hayana ushahidi wowote yanaitwa opinions, ni mitazamo. Na haya ndio mawazo yanayoongoza maskini, kwa sababu maskini hawataki kuongozwa na data, wanataka kuongozwa na hisia.
Sawa sawa, wanataka kuongozwa na hisia. Nilipogundua hivyo nikasema sitaki tena kuongozwa na mawazo yangu ya ajabu ajabu, sitaki kuongozwa na mawazo ya watu ambao siwaelewi. Hebu niambie kwenye hizi sehemu mbili. Namba mbili ni fact. Fact ndio maana tunaenda shule. Fact maana ni data ambazo zimeshafanyiwa utafiti. Ni data ambazo wenzako waliokutangulia. Yaani kwa mfano sasa hivi wewe unataka kuingia kwenye issue ya kilimo na mifugo. Tayari kuna watu wameshafanya tafiti, wana matokeo kwenye eneo la kilimo na mifugo. Kwa mfano, mimi wakati naanza program zangu za Bag Garden nilipata mentors wawili. Kuna Fred ambaye yupo Aga Khan University na kijana mmoja anaitwa Simon, sasa hivi yuko SUA, lakini before hapo alikuwa anafanya chuo moja cha Dar, ni teki moja iko Dar. Wale walinipa mifumo ya jinsi ya kufanya kilimo cha kutumia magunia. Baadaye nikasoma Kenya, wanafanya vizuri sana kwenye kilimo cha vertical farming. Nikasoma program ya Kenya, nikasoma na program ya Israeli. Hizo zinaitwa facts. Kwenye kuku nilisoma kitabu cha SUA. Nikaja nikaanzisha kuku 8, baada ya miezi 6 nikaanza kuku zaidi ya 500. Nilipokuja Arusha hakuna maeneo, maeneo ni madogo. Ikatakiwa nisome tena program ya Kenya, walikuwa wanatoa kwenye gazeti lao la The Citizen, ilikuwa inaitwa Golden Seed, kuhusu mambo ya chotara na kuzalisha vifaranga. Hizo zinaitwa facts. Na majira mapya yanavyoanza, narudi shule. Narudi shule. Narudi shule kwenda kusomea kitu fulani. Hizo zinaitwa facts. Facts manake ni data ambazo watu wamefanya research, wamefanya experiment, wamefanya kitu, wana experience ya muda mrefu, wamepata matokeo. Yaani wana proofs, wana testimonies. Zinaitwa facts. Sasa fact maana yake nini? Swali linakuja, fact ndio zimeisha? Yaani fact ndio kwamba wao ndio wao? No. Wewe unaanzia wao walipoishia, unaendeleza. Kwa mfano, mtu aliyesoma kilimo na mifugo mwaka 92, hakukuwa kuna mashine za kutotolesha ambazo zimeenea kama sasa hivi. Hakukuwa kuna mambo ya kama kuku wa chotara hawakuwepo. Kwa kama atabaki na stori zake za 92 amesoma degree ya kilimo na ya kilimo ya mifugo, sasa hivi akasema atatumia hiyo akili hiyo hiyo, imekula kwake. Ndio maana dunia inaendelea kuzalisha wasomi. Wasomi wa ngazi ya PhDs. Wasomi wa ngazi ya PhD ndio wanaotutengenezea research na data zile ambazo ni za uhakika kulingana na level za elimu za dunia zilivyo. Kwa fact angalau unaanzia wenzako walipoishia. Sio kwamba ndio zitakuwa vile vile kila kitu. No. Kwa mfano, kitu kimoja ambacho mimi nilikigundua mwenyewe kwa bila hata kusoma iko hivi. Siku moja hii kitu ndio siku hiyo nikasema aisee, fact bwana zenyewe zinatakiwa uendelee kuzifanyia kazi. Nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye amesoma mambo ya mifugo. Anataka kuja kufanya mradi wa kuku baada ya kutoka chuoni kwake, akiamini kwamba mradi wa kuku unawatoa watu na kila kitu. Sasa mimi niko na experience mtaani. Yeye amekuja na data zake za wapi? Za shule. Akasema twende kazi. Haya. Niambie proposal yako. Akaniambia sasa. Nikamwambia sawa. Nipe sasa plani yako jinsi utakavyofuga hao kuku. Akaniambia kwanza nitafuga kuku kuanzia 100. Hao kuku 100 nitawafungia. Nikishawafungia nitakuwa nawalisha vizuri sana. Nikianza kuwalisha hao kuku watakuwa wanazalisha mayai. Nitakuwa nauza kwa bei nzuri sana. Nikasema all right. Nikasema umepiga mahesabu vizuri kwamba ukiwafungia watakulipa? Akasema ndio. Akazidisha akasema wale watu wa vijijini wanaachia kuku, anatoka asubuhi anaenda mtaani anakula, wale hawana skills, hawana mbinu. Nikasema okay. Nikasema sawa rafiki yangu, lakini wacha tufanye mahesabu, kwa sababu kufuga kibiashara ni kufuga kwa mahesabu. Nikamwambia wacha tufanye nini? Mahesabu. Kwa hiyo niwatafutie marker pen hapo nikuoneshe kwamba facts na zenyewe huwa zinachemka. Inabidi tuendelee kufanya nini? Research. Kwa mlazi dakika sekunde chache nichukue mfuto wangu hapa. Nakumbukaga hii data ndio data ambayo ilinionyesha kwamba hata facts zinaendelea kufanyiwa Kazi. Sasa nikamwambia okay, poa. Sasa tufanye research, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kama unafanya kwa lengo la biashara, maana yake ni kwamba tunatakiwa tupate faida, kwa sababu tafsiri ya biashara siku zote, cha kwanza kinachokusukuma kufanya ni malengo. Sawa ndugu zangu, unajua si tabidi nijiandae kuwa na waandikia andikia, sikuwa nimejiandaa kwa maka peni ziko mbali. Cha kwanza ni malengo. Malengo kama ni ya biashara, biashara ni mahesabu, na haya mahesabu mwisho wa siku yatulete kwenye faida. Sasa akasema okay, sawa, faida si ndio? Eh. Sasa faida tunaipataje? Faida tunaipata hivi: kuku kimfungia, kabla hujamfungia huyu kuku wa kienyeji anataga mayai mangapi? Akaniambia yeye mwenyewe mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Kaambia okay, good. Tugawanye tuone kwa mwezi ni mayai mangapi. Ukigawanya kwa mbili ni 96, gawanya kwa mbili ni 48. 48 gawanya kwa 12 mayai 4 kwa mwezi. Kwanza hapa tu akashangaa akasema umesemaje? Nikamwambia ndio, mayai 4 kwa mwezi. Akasema mambo gani hayo? Nikamwambia wewe si umeniambia mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Akashtuka. Nikasema ina maana hata hii hesabu hujawahi kuifanya. Sasa unaingiaje kwenye biashara una mahesabu? Akasema anyway, haina shida lakini nitapata tu faida. Nikamwambia haya, twende. Mayai 4 kwa mwezi. So umesema utafungia kwa siku anakula shilingi ngapi? 140 kuku mmoja. Mara siku 30 4200. Mayai 4 kwa mwezi. Wamekula 4200. Ukienda kuuza akasema 400 500. Nikamwambia kununua ndio 500, kuuza 400. 400 mara 4 1600. Wamekula 4200, wamempa 1600. 0 0 6 2600. Hii ni hasara. Alisema atafuga kuku 100. Chukua 2600 mara 100. 260,000. Hasara. Jamaa kashika kichwa akasema Mungu wangu, akachana proposal shwa shwa vipande vinne. Nikasema shida iko wapi? Akasema what is this? Nikasema ndio hivyo, wewe ni msomi wa darasani, mimi mwenzio ni kijana wa mtaani. Sisi wenzako huku kama vitu havitupi faida tunavielewa kwa sababu tunaferi. Kama unafanya kibiashara, biashara ni mahesabu. Usipofanya mahesabu huna maisha. Sasa tukarudi tukazungumza kwambia sasa solution ni nini? Suluhisho hapa, kama nataka tufuge kuku wa kibiashara wa kienyeji kabisa, cha kwanza kabisa inabidi tuondoe hii shilingi 140. Tunaondoaje? Maana yake hawatalishwa chochote, inabidi wajitegemee wenyewe. Ikaja kwamba kama nataka tufuge kuku 100 inabidi tuwe na eka moja. Kivipi? Inakuwa hivi, ili hao kuku wasile kabisa. Maana nguvu ya fact, waheshimiwa. Nione basi hapa comment zenu kama tuko pamoja au ndio vipi tena? Katika hii tunasema eka moja. Hii eka moja ambayo mtu anakuwa nayo unaigawanya mara 4 kwa 4. Kwamba wiki hii watakula robo hii hapa, wakati huu unaandaa sijui mamchwa, wadudu, mamboga mboga na vitu kama hivyo. Na huku unaandaa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa hapo watakaa siku 7. Yaani ile wiki ya kwanza. Wiki ya pili huku unawaondoa unahamishia hapa. Wiki ya tatu, wiki ya nne. Kwa wanakuwa wanazunguka kwa design hiyo bila kutumia chakula ambacho wewe unawalisha. Kwa kama ni banda unajenga tu libanda lao limoja huko ambayo wanakuwa wanalala usiku, asubuhi wakiamka shwa wanaingia hapo. Sasa swali likaja, jamaa yuko mjini, anawezaje mjini akawa na eka moja afuge kuku 100? Hamna. Ndio maana alichana ile proposal. Kwa nini alichana proposal? Alichana proposal baada ya kukutana na data za experience mtaani. Swali linakuja, kwa nini hao kuku wanataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka? Hao kuku wana vipindi vinne. Wana kipindi cha kutaga, wana kipindi cha kuatamia, wana kipindi cha kulea, wana kipindi cha kupumzika. Haya, sasa ngoja niwape na suluhisho hapa. Maana nisiye nikawaachia njiani.
Maanake nimeanza niyamalize. Ili ukitoka hapa kwenye somo la maamuzi ujue unaendelea kujikanga au vipi. Huyu kuku wa kienyeji huyu ana vipindi vinne. Cha kwanza ni kipindi cha kutaga. Kipindi cha pili ni kuatamia. Kipindi cha tatu ni kulea. Kipindi cha nne ni kupumzika. Ngoja tufanye hii nani? Tufanye ile hata ya kitaalamu ambayo wao walisema ni mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Nataka tu approve. Je, ni sawa au sio sawa? Okay, mahesabu yapo tu. Wala sio kitu ambacho cha kwenda sijui wapi huko kusomea. Ni hivi. Mimi nilikuwa nataka ni prove hii data, nikasema hii data hata mwenyewe sina na wasiwasi nayo. Mbona mayai machache hivyo? Tukaja. Kuku wangu mimi ambaye alitaga mayai mengi kuliko kuku mwingine yoyote, alitaga mayai 22. Mayai 22. Kuku ambaye alikuwa mzembe kuliko wote alitaga mayai 6. Kwa nikasema kuku anaweza kutaga mayai 6 mpaka 22. Kwa average maana yake ni ngapi? 6 jumlisha 22 ni 28. Gawanya kwa 2 ni 14. Kumbe anaweza kutaga mayai 14 kwa mtago mmoja. Kwa tamia ni siku 21. Kulea, ukimwachia kuku wa kienyeji alee mwenyewe, anaweza kalea hata miezi mitatu. Hata miezi mitatu. Tukasema no, tusimuonee sana. Tufanye talea miezi miwili siku 60. Kupumzika wanapumzika siku 21, wiki tatu. Kwa sababu akianza kutetea tetea pale atafukuza vifaranga wake, anaendelea kukaa kaa pale, anaanza kutaga. Ukija ukapiga mahesabu vizuri, utagundua hivi. Hii 60 hapa tumwachie 30, maana tuseme ni mwezi mmoja. Itabaki 30 tuigawanye huko. Ukichukua 9 na 9 hapa itakuwa 18, inabaki 12. Ina maana huu mwezi utakamilika na utakamilika. Ile 12 ukijumlisha kwenye 14 ni 26. Maana yake ni miezi minne. Ina maana mzunguko wa kuku kwa mwaka ni anazunguka miezi minne ili aje kwenye kutaga. Sasa chukua 12 gawanya kwa 4. Anazunguka mara tatu. Anazunguka mara tatu kutaga mayai mangapi? 14. 3 mara 14 ni ngapi? 42. Kumbe ukija hapa ni sahihi kwamba kati ya 36 mpaka 60 kwa mwaka, wanamaanisha hivi, kuku anaweza kataga mayai mangapi? 36 ukigawanya kwa 4, kwa 3, ukigawanya kwa 4 ni mayai 12. Kumbe akitaga mayai machache ni 12. 60 gawanya kwa 3 ni 20. Kumbe kwa anaweza kataga kati ya mayai 12 mpaka 20. Nikasema okay, this is right. Hizi zinaitwa facts. Hizi zinaitwa nini jamani? Facts. Nilipojua hivyo, nikaanza kuheshimu kusoma vitabu, nikaanza kuheshimu kusoma kozi, nikaanza kuheshimu kutafuta experts. Nikaacha kutegemea opinions. Solution ni nini? Solution sijawaambia. Ni hivi. Kama una eneo dogo, usifuge kuku wa kienyeji, utakufilisi. Ndio maana kuna kuku wa chotara. Chotara inategemea sana ni aina gani ya chotara, na hapo ndio mtihani mwingine tena. Ila tuelewe kwamba chotara ni kuku wa nyama na mayai. Wanaweza kafuga kienyeji wakafuga kisasa. Sawa? Sasa inakuwa hivi. Chotara wako hivi. Hawa wanataga mayai 140 mpaka 240 kwa mwaka. Jamani, msidanganywe na hao wauzaji wa makuku hawa kwamba kuna kuku anataga kila siku, ni uongo. Na hiyo ni fact pia kwa research ambazo zimefanyika. Kuku hana uwezo wa kutaga kila siku. Kwa sababu gani? Hapo ngoja irudi. Haya. Sikiliza. Kwa nini tunasema ana kipindi cha kupumzika? Yai la kuku linatengenezwa ndani ya masaa 24 mpaka 26. Kuna yai ambalo litatengenezwa ndani ya masaa 24 na kuna yai ambalo litatengenezwa ndani ya masaa 26. Kumbe kama kuna yai litatengenezwa ndani ya masaa 26, ina maana litatengenezwa ndani ya siku mbili. Ndio maana kuna kipindi ambacho hatagi kwa ajili ya kuruhusu ule mzunguko wa yai uweze kufanyaje? Kutengenezwa. Kwa hiyo kuku ambaye anataga vizuri anataga mayai 20 mpaka 25 kwa mwezi. Ndio maana 20 mara 12 ni 240. Sasa chotara Akaondolewa vipindi viwili, huyu anafaa kufugwa kienyeji na anafaa kufugwa kisasa. Sasa ushauri wangu ambao siku zote unakuwepo wa bure kabisa, kama huna mtaji unaoeleweka, usifuge kuku wa kisasa, watakupotezea maisha, watakupotezea pesa. Kama una eneo lako ni dogo, fuga kuku wa chotara. Huo ndio ushauri. Na kama una mtaji wa kuungaunga, anza na chotara. Swali linakuja, chotara wa aina gani na vitu gani vingine vya kuzingatia, ujue biashara gani za kufanya na kila kitu, hapo ndio utaweza kufanya vizuri. Nimewazidishia dozi. Nimewazidishia dozi. Okay, sawa. Wacha mimi nipitie kama kuna kitu mmeniuliza alafu nimalize. Kama hamna kitu ambacho mmeniuliza basi mimi niishe zangu. Nitakuwa nishafanya kazi yangu. Tupo pamoja sana. Haya. Huyu amesema asante. Haya. Niangalie mwingine, mwingine, mwingine. Kipindi cha leo ni mimi kabisa. Unanisema asante sana. Ukitaka kufanikiwa usieleweke na kubali kutoeleweka. Hii nimeielewa, asante sana, nitaichukua. Okay, sawa. Hongera kama umeielewa. Nataka program ya kuku. Okay, ni rahisi tu. Kama ndio leo mara yako ya kwanza kutufuatilia, andika neno program kwenye WhatsApp 0761 825 808. Nimetagi hapo, nimeipini hapo hiyo namba yetu ya WhatsApp. Then utapata mwongozo wa program zetu na maisha mengine yataendelea. Mwingine anasema hello Profitable Farm, nimechelewa keep join, ila hongera sana kwa makumbusho mbalimbali unayotukumbusha. Ya, ni jukumu langu kuwakumbusha. Mimi nitawakumbusha mpaka mkatae. Mkiona zile message zetu zinawaboa mnatuambia, tunawaondoa kwenye system. Sisi tutawakumbusha, ni jukumu letu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba maisha yanahitaji upate mtu wa kukusukuma sukuma. Siku kikataa basi tunakuacha. Anasema silaha hutengenezwa kwa lengo la kuzitumia baadaye katika mapigano au vita. Maana yake maandalizi ya mafanikio yetu ni katika kupanga, kuandaa, inatakiwa sasa kwa wakati huu kwa vitendo ili itumike. Yeah, exactly. Uko sahihi kabisa. Okay, mimi nafikiri nimalize hapo. Naona hatuna kitu kingine hapo. Kuna mtu mwingine hapa amesema hongera teacher, asante sana kwa kunipa pongezi. Tupe dozi maana nakuelewa sana. Fanyia kazi hizo ambazo umeshapata, kwa sababu issue sio kufundishwa sana, issue ni kuchukua hatua. Mpaka sasa nishafundisha masomo ya kutosha mengi mno, kiasi ambacho somo moja tukichukua hatua unakuwa mtu wa tofauti. Fanyia kazi ya mafundisho ambayo tumetoa. Okay, jambo la msingi nilikuwa nafikiria kitu kimoja na wacha nishare na nyinyi hapa. Jambo la msingi ni kwamba sisi tuna program maalum kwa ajili ya watu ambao wako serious, sio program kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana tunafundisha sana bure kabisa. Hatumchaji mtu yeyote kutusikiliza masomo kama haya. Bure kabisa, hautulipi pesa yoyote. Na tunafundisha masomo kutoka kwenye moyo wetu. Sio tunafundisha tu kwa sababu tunatakiwa tufundishe. Hapana. Huwezi ukatoa siku 10 za kuwafundisha watu afu wafundishe kwa moyo. Unaacha tu njiani. Kwa hiyo lakini tuna program serious sasa kwa watu ambao sasa wanasema mwalimu, nataka sasa tupambane mpaka kieleweke. Hizo ni program ambazo tuna mkakati maalum kabisa wa kukusaidia wewe unayesema enough is enough, lazima tuhakikishe ya kwamba vitu vinatokea. Kwa wewe ambao uko serious, unafikiri unataka tukusaidie, tutumie ujumbe wenye neno program, tutumie ujumbe wenye neno program kwenye nambari ya WhatsApp ambayo inaonekana katika screen yako. Tuma ujumbe wenye neno program kwenye nambari ya WhatsApp inaonekana katika screen yako. Tutakupatia mwongozo wa vitu ambavyo sisi tunafanya. Program ya kuku uchumi, program ya Rich Home Garden, program sijui ya mambo ya bustani. Utapitia. Ukishapitia, kama utafanya mara baada ya kipindi hiki, nimetoa special offer iko hivi. Utaangalia program ambayo unataka kuifanya, unalipia kiasi ambacho unaweza kuafford kwa wakati huu sasa ambao tumetoa hiyo offer. Alafu natuambia unaomba ukamilishe baada ya muda gani. Ai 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 ai, haijaitokea. Naomba nisirudie ili pia watu wasio wengi sana. Jamani, mimi nawatakia wakati mzuri. Hongereni sana kwa mapambano. Huyu anasema naomba ratiba za kuwa live ni lini na lini. Pitia kwenye akaunti yetu ya Instagram, ina maelezo yote. Tuna post na update kila wakati kwa sababu inategemea. Lakini uko interested, very serious, tumia ujumbe kwenye WhatsApp kwa maelekezo ambayo nimekupatia. Jamani, mimi nawatakia wakati mzuri. All the best.